Naam, karibu sana katika chaneli yako pendwa ya Real Media. Ni sehemu sahihi ya wewe kupata stori mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia katika dirisha hili dogo la usajili ambalo limeshafunguliwa rasmi. Vilabu vinapigana vikumbo kuhakikisha kwamba vinanasa saini za wachezaji mbalimbali. Lakini sasa hapa tunaitizama Dar es Salaam Young Africa ambao wao baada ya kumsajili mchezaji kutoka pale Azam FC, lakini bado kuna uwezekano kuweza kuongeza wachezaji wengine. Wachezaji hao ni moja ya kipa wa kimataifa ambaye naye anatarajiwa kuja katika klabu hiyo Dar es Salaam Young Africa. Upo uwezekano mkubwa wa Yanga kuvunja benki na kwenda kumnunua kipa wa St George ya Ethiopia Charles Lukwago ambaye ni kipa namba 1 wa timu ya taifa ya Uganda The Cranes. Hiyo ikiwa ni siku chache tu Yanga baada itangaze kuhitaji kipa atakayechukua nafasi ya Djigui Diarra, raia wa Mali anayetarajiwa kwenda kwenye michuano ya kombe la Afrika AFCON 2021 nchini Kamerun ambaye itachezeka mwezi ujao Januari. Awali ilielezwa Yanga ipo katika mipango ya kumsajili kipa namba 1 wa Ruvu Shooting Mohamed Makaka na Abutwalibu Msheri wa Mtibwa Sugar. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimepita katika chanzo kimoja cha habari hapa nchini Tanzania, kocha mkuu wa Yanga Nasri Nabi amekataa kipa mzawa atakayekuja kuchukua nafasi ya Diarra na baadaye badala yake anataka wa kigeni. Hizo ndo taarifa ambazo tumezipata. Tusubiri kuona kama kweli Dar es Salaam Young Africa anaweza kumnasa golikipa huyo kutoka St George, timu ya kutoka pale nchini Ethiopia. Huyu si mwingine ni Lukwago. Ni golikipa timu ya taifa ya Uganda, Uganda the Cranes. Kwa hiyo ni kipa mzuri kwa sababu kama unavyojua Uganda ni timu ya taifa inakuwa ni timu nzuri katika Afrika Mashariki. Kwa kama ukiona kwamba mchezaji wake anaitwa katika timu ya taifa basi huyo ni mchezaji mzuri. Tusubiri kuona nini kitatokea. Na hizo ndo tetesi za usajili kwa siku ya leo. Usisahau kuendelea kutizama channel yako ya Real Media, ni sehemu sahihi ya wewe kupata stori mbalimbali. Tutakuletea stori zingine muda mfupi ujao. Kwa sasa hatuna cha ziada. Bye bye.